Aliperformia walevi. Sasa mimi nashangaa mtu atoke kule Tanzania na hizo kelele zake zote. Unajua TLD naona pia naye amerukwa na akili, ameanza kuwa kama kina Mwijaku, kina Doto Magari wameachilia nywele kama waenda wazimu ambao hawajielewi. So TLD naye amerudi kwa uchawa. Sasa hii si msanii, anda klabu anaperformia mademu watatu juu ya stage na walevi. Unaweza niambia nini bro? Alafu ndo natupigia pigia ati oh sijui are why you passing around my interview. Ule mtu alikuwa ana pass around to interview yake ama alikuwa ana pass Ana pass through hisi ana interview yake na anasema passing around bro, which means sio mtu alikuwa anazungukia zungukia kwenye interview.
Ana pass through his interview. Yes.
Ambie TLD ajifunze Kiingereza. Bado angali sana mwenye alimleta Kenya, hata mwenyewe alichoka. Ampewa shilingi 10,000 amekuja kuperform Kenya. 10,000 wewe hata wewe nyumba yako unalipa 10,000.
Kabisa.
Na sasa yeye anapewa 10,000 anarudi kule na laki.
What's up watu wangu wa nguvu? Tuko na Marshpool mwenyewe hapa Mama Village. Nataka tumuulize maswali mawili kidogo hivi. Bro, vipi kwanza?
Fresh inakuwaje?
Unyama zaidi.
Unyama mwingi lakini kidogo mic unaweka mbali kidogo bro. Sio kwa mdomo, unataka kunilisha mic.
Siko kulisha.
Ah, lakini sasa mbona unaweka paka kwa mdomo?
Kwa sababu ya kelele magari labda.
Keep distance bro, hakuna kelele ya magari. Keep distance, mic yenyewe ina occupy, inachukua space. Yeah, niko fresh.
Barida.
Barafu.
Tumeweza kuona jamaa fulani kutoka Tanzania pale ameweza kutrend sana a couple of days pale kwa mtandao, anaitwa TLD. Ameweza kufika Kenya. Je, unasemaje kuhusiana na hiyo story?
Ati TLD anaitwa Top in Da.
Yeah.
Yaani almaarufu anaitwa Top in Da.
Da.
So mimi naweza ambia TLD yani amekosa akili sana. Mimi nilikuwa namchukulia kama msanii mwenye anajielewa, msanii mpumbavu na kutuongelesha Kiingereza ambacho akieleweki. Hata mdani nani aongee Kiingereza, Harmorapa. Unajua Harmorapa Kiingereza chake kinaeleweka. So TLD at all, you know, I'm occupied today. I'm going on man after man. I'm going to buy some DJ from Nairobi, Kenya. It's call me, need interview. For what purpose? Amekuja leo, alikuja Kenya jana. Unajua chenye alifanya kwa club? Aliperformia walevi. Aliperformia walevi tupu. Na hata tunajua hiyo, unajua hiyo club inakuanga na mashabiki wake wenyewe, lakini aliperformia walevi. Sasa mimi nashangaa mtu atoke kule Tanzania na hizo kelele zake zote. Unajua TLD naona pia naye amerukwa na akili, ameanza kuwa kama kina Mwijaku, kina Doto Magari wameachilia nywele kama waenda wazimu ambao hawajielewi. Au kina Doto Magari waambie waende watengeneze nywele zao, waache kuziachilia achilia nywele. Atma East influencer wale ni machawa wa Tanzania. So TLD naye amerudi kwa uchawa. Sasa hii si msanii, anda klabu anaperformia mademu watatu juu ya stage na walevi. Unaweza niambia nini bro? Alafu ndo natupigia pigia ati oh sijui are why you passing around my interview. Ule mtu alikuwa ana pass around to interview yake ama alikuwa ana pass away? Alikuwa anafanya nini?
Ana pass through his interview.
Ana pass through hisi ana interview yake na anasema passing around bro, which means sio mtu alikuwa anazungukia zungukia kwenye interview.
Yes.
Ambie TLD ajifunze Kiingereza. Bado angali sana mwenye alimleta Kenya, hata mwenyewe alichoka kuperformia walevi bro. Na walevi tunajua hicho klabu chenyewe kinajaza watu, walevi wanakuwa hapo. Sasa huwezi tuambie uleta crowd. So huyo bado angali.
Labda huyo anamaanisha nini labda akisema eti mic tunamsongeshea karibu sana sio na habari. Wewe anamaanisha nini huyo kidogo?
Nani huyo?
Huyo TLD akisema oh, your mic you are putting mic across.
No, ni upumbavu tu, ana lolote, ni upumbavu tu, yani kujiona staki. Hatuna cheki mimi zima blade, na ni upumbavu bro. Hana body mwenyewe ka 1 GB, alafu kakisonga nyuma yo, you know a blade, na kani na kama manze keep distance mic bro. Sasa hizo zote ni za nini? Na sisi kitu ambacho tunakiongelea ni usikike unaongea nini. Ule ni mtoto mdogo ati kanzo yake sijui inatoka wapi inatoka wapi. Mwambie TLD aache upumbavu. Na mkutoko Nairobi, aombe Mungu nisimkute, akuwa ametravel. Make sure kama unataka kufanya kitu kikubwa bado ungali kwenye game. Ulikuwa zamani, lakini sasa hii wewe ni mtoto mdogo sana kwenye game. Sasa hii ni mtoto mdogo. Tuko na watu walivuma kwenye game, sawa? Ambie TLD ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana. Ampewa shilingi 10,000 amekuja kuperform Kenya. 10,000 wewe hata wewe nyumba yako unalipa 10,000 Na sasa yeye anapewa 10,000 anarudi kule na laki.
Kabisa.
Aenda agaonyee machao yake na Mwijaku awape kama 2,000 amempea milioni 2. Mwijaku anapiga kelele anamsifia Monday to Monday.
Labda kwa sababu wewe Nairobi sasa wewe. Wewe ni kijana ukikutana naye huyo TLD unaweza mfanya.
Nitamshika nimpige hicho kipara nywele zimee. Hiyo ndio naweza msaidia na nimwambie mwanaume ni ndevu. Mwanaume sio kukaa soft. Mjini atapaka mafuta. Atapakwa mafuta shehe. Hapa ni mjini.
Thank you guys, thank you guys.